Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu, karibuni tena katika Da-WAA Mitaani, tukiwa katika Yesu akiwa duniani alikuwa anaabudu,
Yes.
alikuwa anaabudu katika nyumba inaitwaje?
Ndiye ametumia nyumba ya babake.
Inaitwaje?
Haja specific jina.
Hebu sikiliza jina iko katika Biblia 4:16 Luka.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Mzee wangu, haya ni maandiko matakatifu ya Biblia.
Biblia sisi tunasoma maandiko, sio maneno yetu.
4:16.
Kitabu cha Luka.
Haya inasema, akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Synagogue.
Unajua synagogue ni nini?
Yeah. Ni ile madhabahu.
Ni madhabahu. Muoneshe kwa Biblia mtu wa roho Israeli, na ni yeye ako na identity mbili, ni Israeli na ni Kenya pia.
Haya maelezo kwa mpigo, ana bahati kweli.
Ndio.
Haya maelezo ya maneno magumu mzee wangu katika Biblia hili hapa, neno sinagogi. Sinagogi wameandika ni msikiti wa Wayahudi
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi, anaingia ndani ya nini?
Ya mosque.
Na wewe pia kwa vile unakaa Myahudi, unafaa uingie wapi?
Kwa mosque.
Uko tayari kuingia kwa mosque?
Mimi sina, mimi niko free kwa maneno ya Mungu.
kama Yesu.
Na ukiingia kwa mosque watu watajua umekuwa nani?
Nimekuja nimefanana na kama Yesu.
Ukiingia kwa mosque utakuwa watu watajua umefanana na kama Yesu. Na hiyo ni dini gani? Kina nani wanaendaga mosque?
Ni Muslim. Ni watu wa mosque.
Watu wa mosque wanaitwaje?
Muslim.
So ukiingia mosque watu watajua umekuwa nani?
Muslim.
Uko tayari kuwa Muslim kama Yesu?
Mimi niko free.
Uko tayari kuwa unaenda mosque?
Mimi niko free. Mimi niko free kwa sababu ni jinsi ama ni njia ambaye
Ndio. Naam.
ukitaka kuenda kula nini internal life, kupata internal life, njia ya kupata nayo ya kupata internal life, mimi siwezi pinga.
Ndio. Ndivyo hivyo.
Ni hivyo.
Na sasa kama huwezi piga, inabidi ukuwe Muislamu kama Yesu. Maana Yesu alikuwa ni Muislamu akiingia kwa msikiti. Uko tayari?
Ndio nimemwambia vizuri sana, mimi niko free. I'm free. So sehemu zote ambaye kuna njia ya kufika mbinguni ama kukula eternal life. I'm free.
So you are free to go to the mosque.
I'm free.
If you are free to become a Muslim, you have to say these words. Say Bismi to become a Muslim. Kuwa Muislamu lazima urudie maneno haya nyuma yangu. Sema Bismi
Today ama kesho ama when?
today.
Today.
Not tomorrow. Kesho ni ya Mungu.
Leo ni ya si yetu ni ya Mungu.
Hata leo ni ya Mungu, lakini kesho haujulikani kama utakuwa. Wewe unajua kama utakuwa hai kesho?
Mimi siwezi jua.
Ndio hiyo wakati wa wokovu ndio sasa.
Alafu the Bible pia imesema huwezi jua kesho ni nini na nini ndaweza tokesha.
Ndio. Naam.
Kwa ukweli hata kwa upendeleo yangu mimi siwezi kimbia sana, but ufundisho ni muhimu.
Ndio. Ndio. So inabidi upewe wakati kidogo.
Kifundishi ni muhimu.
Ndio, unaweza kuwa na swali la kutuuliza.
Kufundisha hiyo kuja. Swali
Ndio.
ni kunini, kulearn more ni very important thing kwa maneno ya Mungu. So siwezi uliza swali mingi.
Ndio.
Siwezi uliza swali mingi kwa sababu maneno ya Mungu hataki swali mingi.
So umeridhika. Ndio. So umeridhika na hayo.
Mimi Ndio nimekuambia vizuri sana, kuchukua time kidogo, pate ufundishi kidogo. Kama huyu ni rafiki yangu sana, saa zingine tulifundia sana naye hapa kiasi.
Ndio.
Ni hivyo, taratibu ni mzuri.
So sawa, haya. Nayo sisi tutakupatia muda ufikirie zaidi, sawa?
Yeah. Asante.
Lakini hayo tumefikisha. Umeona Yesu alikuwa Muislamu na unatakana uwe Muislamu. Hilo ndilo la muhimu sana. Kuwa Muislamu ni jambo la muhimu sana sana. Na pia nakuja nataka kusilimisha fundi hapa, sijui kama atasilimu ama atakataa. Hiyo ni yake, kujitolelea ni kwake. Habari gani fundi?
Mzuri mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sospita.
Sospita, Muislamu,
Ndio. Mimi Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Swali kuhusu dini, sipendi kucheza na maswali kwa dini.
Ndio. Si kucheza, lazima Mungu anasema nini? Msomaji, 6:16 Yeremia
Mhm.
Haya, Yeremia.
anasema ati hapendi kucheza. Yesu aliulizwa maswali na ni jambo la kawaida. Utajuaje bila kuuliza? Kuuliza unaambiwa ni nusu ya elimu.
Na kuuliza si ujinga. Haya, 6:16.
Sasa ukisema uulizi, hiyo ndio inakuwa ujinga, lakini kuuliza sio ujinga.
Haya, 6:16 hii hapa inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize.
Yeremia, Mungu asema hivi, ndio ndio, mpe.
Anayo.
Mungu anasema tusimame katika njia kuu tukafanye nini?
Mkaulize,
Kwa hivyo Mungu anataka tufanye nini?
tuulize maswali, si ndio?
Lazima tuulize, na katika kuuliza kuna kitu inaitwa kusemezana. Wakati tunasemezana hapa, ni faida gani tunapata? Isaya 1:18.
Kitabu ni cha Isaya.
1:18.
Alafu hiyo andiko ikimalizia inasema, mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo.
Mkaenende katika njia hiyo. Mkishauliza, mkishapata njia nzuri, mnafuata hiyo njia. Isaya 1:18.
Ninayo inasema, haya njooni tusemezane,
Mungu anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Ikiwa mko na dhambi nyekundu sana wakati mnasemezana,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera.
zitakuwa kama sufu.
Umesikia? So kuna faida ya kufanya nini?
Ya kusemezana, eh?
Tunafutiwa hata madhambi kwa sababu hatusemezani mambo ya Raila, hatusemezani mambo ya Ruto, hatusemezani, tunasemezana mambo ya nani?
Aha. Ya Mwenyezi Mungu.
Huyu ndiye mkubwa.
Lakini umejua kwa maneno ya Mwenyezi Mungu si nzuri kusemezana.
Ndio. Si imesema tusemezane.
Unaweza tu
Imesema tusemezane. Sasa wewe hiyo sio nzuri umetoa wapi?
umejua umejua ukiweka ni nzuri kusemezana kwa maneno ya Uhuru na Ruto
Wewe umetoa wapi hiyo sio nzuri? Hapa Biblia imesema tusemezane maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Lakini wewe unakataa. So wewe unapiga maneno ya Qurani.
Na Kurani inasemaje?
Qurani inasema nini? 625 sijui. Ni ngapi hiyo?
Ya 625. Swadakta kabisa ninayo. Bismillahi rahmani rahim.
Soma 264.
Ehe, 2 3 64.
364. 364. Ndio.
Haya, safi ninayo. Bismillahi rahmani rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Anauliza Qurani inasema nini?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Tunaambiwa tuseme, tuwaite watu waliopewa kitabu Taurati, Injili na Zaburi,
Mayahudi na Manasara,
yaani Mayahudi na Manasara.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Tunaambiwa mje tuongee katika neno liko sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu mmoja.
tunaambiwa tuzungumze kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa Mungu mmoja.
Inazidi na kusema wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio, au ndio.
Wakikengeuka semeni,
Lakini mkikataa kuongea na sisi, mnaambiwa mkae mkijua
Shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Mjue sisi ni Waislamu na tunatii sheria ya Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa tuongee na nyinyi kuhusiana na Mungu, yaani Mungu mmoja ambaye anastahili kuabudiwa. Unaenda kanisa?
Mi naenda kanisa, lakini sasa nimeona kama nyinyi mafunzo yenu iko tofauti na wenzetu, kama huu rafiki yangu mwenye amewaleta.
Unaenda kanisa gani? Tofauti wapi? Ndio
Yeye hana wakati wa kujadiliana kati ya Biblia na Quran.
amekuwa kazi. Kila unajua, katika Uislamu tunaambiwa kuwe na watu wanaolingania heri, yani Uislamu, sio wote, kuna vikundi.
Yeye sio wote.
Sasa sisi ndio kikundi kimechaguliwa kutangaza Uislamu. Wewe unaenda kanisa gani?
Na mbona mimi naenda Pentecostal,
Pentecost. Na unamwamini Yesu?
nimeamini Mwenyezi Mungu.
Na Yesu?
Yesu kama nabii
Yesu alienda Pentecost?
hakuenda,
Alienda gani?
alihubiri neno.
4:16 Luka. Sisi tunakuonesha kila kitu.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Luka Mtakatifu 4:16.
Inasema akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Sinagogi ni kibla.
Kibra. Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Walioandika Biblia wanasema ni nini? Wa kwanza ananiambia sinagogi ni kibla.
Fundi anaradua rada kweli. Inasema maelezo, baadhi ya maelezo ya maneno magumu katika Biblia hiyo hapo.
Hebu muoneshe, lete. Angalia hapo, imeandalainiwa hapa. Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi ni
Ni nini?
Wayahudi, ni ya Wayahudi.
Nini? Sio Wayahudi. Imeanza na jina hapo mwanzo.
Jina iko hapa kweli?
Hii hauoni hii jina?
Hiyo ni Biblia gani?
Hebu msomee.
Biblia gani hiyo?
Hii ni Biblia ya kawaida tu. Haya ni maelezo ya baadhi ya maneno magumu katika Biblia ambao wameandika sinagogi, maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Na wewe ukifuata Yesu utaenda wapi? Ni kwa msikiti tu. Pentecost ni kanisa ya juzi, hata iko Kenya tu, sidhani hata imefika Tanzania, haijafika Tanzania. Ndio nasikia nyinyi hamfuati Yesu, Waislamu ndio wanafuata Yesu. Yesu anaingia msikiti, Waislamu wanaingia msikiti. Wewe unaenda kanisa ya Pentecost, ulisoma wapi uende huko?
Nililelewa dini hiyo.
24:24 Mathayo.
Haya, 24:24 Mathayo.
Ndio.
Safi, ninayo hii hapa, inasema Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Aha. Ndio. Aha. Kumbe nyinyi mmetokea Wakristo wa nini?
Sio waongo.
Maana wa kweli walikuwa wanaingia kwa msikiti kama nani? Wanaingia kwa msikiti kama nani?
kama Yesu.
Kama Yesu, eh?
Na wewe hauingii kwa msikiti, kwa hivyo wewe ni wa
Na msikiti mimi naingia.
wewe unaenda kufanya ibada msikitini?
Hey, mimi sina boundary kwa maneno ya Mungu.
Sema kimeumana
Ndio.
Kumeharibika sasa. Waonaje uwe unaenda huko kwa hiyo msikiti?
officially.
Officially chenye nao nikienda huko.
Officially uwe Muislamu. Pentecost Yesu hakwenda. Wasemaje?
Ni nzuri kulingana na nini zao, mafunzo zao ni nzuri, lakini saa kitu yenye inanitatiza nayo ni ile kuzika watu ya haraka hiyo.
Ndio. Ndio. Kwani unataka uwekwe? Nani alikufa akawekwa zama za Yesu? Mtu akifa alikuwa anazikwa saa hiyo hiyo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume kuhusiana na mazishi 7:7-7.
Sio hiyo kidogo, andiko linanitoka la mazishi hapo. Yesu kwa imani yenu alipokufa aliwekwa?
Kwa imani yetu
Aliwekwa ama alizikwa siku hiyo hiyo?
alizikwa tu siku hiyo hiyo.
Na nyinyi si mnafuata Yesu? Inafaa wanaofuata Yesu nao wakifa wazikwe siku 5 5 5.
5:5. Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania ndio,
Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
ndio.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika siku ile ile.
Aha. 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 Kumbe Anania alipokufa pia naye alizikwa siku.
Hiyo hiyo.
Wewe unataka uwekwe ndio iweje? Biblia hakuna mtu inaonesha aliwekwa. Walikuwa wanazikwa siku.
Hiyo hiyo.
Wasemaje? Leo ufuate Yesu uwe Muislamu, ukifa tukuzike hiyo siku. Sio hii mambo ya Wajaluo ya kuanza kuweka miziki, kuanza kuchangisha, hiyo ni kupoteza wakati.
Hiyo ni mila.
Na haifai hiyo, ni mila mbaya.
Na mila nini?
Alafu wakati marehemu anazikwa kila kitu imeisha, hata watoto mayatima hawana kitu ya kukula. Mshakula kila kitu ya hiyo familia. Huoni hatari?
Wamekula ng'ombe, wamekula mbuzi, wakakula kuku pamoja hadi na mayai yake.
Ng'ombe mnahamisha kila kitu.
Lakini hakuna siku yenye wajane wamebaki hivyo hivyo.
Sasa ukimfuata Yesu,
Sasa hiyo ni mila. Mila lazima tutii tu mila vile ilikuwa
Yesu anasemaje? Mtii mila ama mtii yeye? Tuende katika kitabu cha Mathayo
Ndio. Mathayo mtakatifu ninayo.
ni 10 na ngapi? Msidhani ya kwamba Mathayo ngapi? Maandiko leo inanirukaruka. Ampendaye baba au mama kuliko mimi anistahili.
Kumi na ngapi? 10:36.
10:36 kabisa.
Safi, hii hapa inasema 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio. Kwanza adui zako Biblia inasema ni wa wapi?
wa nyumbani mwako.
Na mila inatoka wapi?
Inatoka kwa wababu huko nyumbani.
Huko nyumbani, si ndio? Yesu amesema hao ni nini?
Adui za mtu.
Teremka chini.
Inazidi na kusema ampendaye baba au mama kuliko mimi
Yesu anasema anayempenda baba au mama kuliko mimi.
hanistahili.
Kumbe haufai kupenda baba na mama kuliko nani?
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo mila sio muhimu kuliko maneno ya nani? Mila sio muhimu kuliko maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Uko na swali la kutuuliza lingine?
Oh, swali yenye naweza kuwauliza,
Ndio.
kati ya Muhammad na Yesu, nani alitangulia
Ndio. Yesu alikuja alafu Muhammad amekuja akiwa wa mwisho.
na nani amefanya miujiza sana?
Wote wamefanya miujiza, lakini Yesu alipewa miujiza mingi kwa sababu alitumwa kwa kizazi kisichoamini. Miujiza Yesu hakupewa ati kwa vile ni superior. Yesu alitumwa kwa watu ambao walikuwa wachawi, wana mambo vituko vingi, so lazima ingetofautishwa miujiza ya Mungu na uchawi. So Yesu alipewa miujiza mingi ili abishane na wachawi.
Na mbona kuna mwenzetu mwingine huwa anasema ati Yesu alikuja tu kwa kondoo waliopotea
Ni ukweli 15:24 Mathayo, kwani ni sisi, ni Biblia.
Ni ushahidi wa maandiko matakatifu. 15:24 hii hapa inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa ila. Kumbe Yesu hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa wapi?
Alitumwa Israeli.
13:21 Matendo ya Mitume. Hakujui wewe Tetele. Yesu hata hana habari na wewe. 21.
13:21.
Ndio.
Swafi ninayo hii hapa inasema, hatimaye wakaomba 23, akasema katika uzao wake mtu huyo
23. Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ehe. Kumbe Israeli wameletewa mwokozi, na mwokozi ni nani?
Ni Yesu eh?
Kwa hivyo Yesu ni mwokozi wa kina nani?
Waisraeli eh?
Wewe Mjaluo, mwokozi wako ni nani? 758 Qur'ani.
758 Qur'ani.
Ndio.
Leo anapata nafasi murwa kabisa pia ya kusikiliza Qur'ani.
Naam.
758 inasoma hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Sema, ewe Nabii Muhammad
Ehe. Sema ewe Nabii Muhammad, waambie kina fundi hapa, enyi watu.
sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
Ehe. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu, Yesu kwa.
Wote eh? Kwa Waisraeli
Kwa hivyo ukitaka mtume mfuate nani?
Muhammad eh?
Sallallahu alaihi wasallam. Wasemaje, uko tayari? Wasemaje? Ujumbe umefika. Sisi letu ni kufikisha ujumbe, kulazimisha mtu atufanye, sio kazi yetu hiyo. Mtu anafuata kwa kutaka yake, si ndio?
Ni kwa kupenda kwake eh?
Hiyo kwa kupenda yako.
Na pia kwa hiari. Ndugu yetu kuna kitu alikuwa anaongezea pale.
Kuna mahali umesema kuna wakati kutakuwa na Wakristo waongo.
Ndio.
Biblia imesema,
Yes.
Biblia ndio imesema
Sasa Wakristo wa kweli ni wagani?
hakuna, hatujawahi kuona wa kweli. Mkweli ni moja, moja, 1:16.
Waislamu
Kuonesha.
Tuko na Muislamu mwenye anaenda swala zote, lakini bado si sheria ya Kiislamu inasema ati kabla hujaoleka ama hujafunga nikaa haifai usini, na yeye anasini na kuna nini zote huwa anaenda eh?
Ndio. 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 Haya, soma. Wewe ushamuona akiingiza hiyo kitu? Unajua katika Uislamu na katika sheria ya kushtumu mtu na kusema amezini na kumtolea ushahidi, Uislamu unasema mpaka uone ile nyama na nyama imepatana, sio kusema anafanyaga.
na kumtolea ushahidi.
Huo umeshuhudia hivi, umeona, sio hiyo. Wewe ushashughulia ukaona,
Ni jirani yangu, kitanda nimesikia.
ushaona. Wewe umesikia kitanda, pengine walikuwa wanacheza. Soma maandiko.
Haya, 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Ndio. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Kumbe Yesu anaitwa nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni wangapi?
mmoja
Wengine wakitokea ni wa nini?
waongo.
Ndio nyinyi wengine wote wa uongo. Kristo ni mmoja. Wengine wakitokea ni wa uongo. Zina imeharamishwa katika Uislamu, lakini haisemi kwamba mtu kama ashazini ati hawezi pata uzima. Kuna mlango wa toba, kuna kuomba msamaha. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu husamehe madhambi yote isipokuwa kushirikishwa. So hawezi hukumu mtu kwenda motoni ati kwa sababu ulimpata mlevi. Anaweza kuacha hiyo pombe akamuomba Mungu na Mungu akamsamehe, au sio?
Hiyo ni kweli.
Kuna mlango wa msamaha kwa Mungu. Ehe.
Na swali lingine, unasema vizuri kuwa Yesu alitumiwa Wanaisraeli waliopotea.
Ndio. Ndio. Sio sisi tumesema, ni Biblia.
Kuna ubaya gani kama sisi Wanaisraeli waliopotea tukimfuata Yesu na tumfuati Muhammad?
Ukifuata Yesu hakuna ubaya, kwa sababu Yesu tumesikia alikuwa anaingia katika nini?
Msikitini?
Kwa hivyo ukifuata Yesu bado utaenda wapi? Hakuna ubaya. Ukifuata Yesu ni kama umefuata Muhammad tu, hatuna shida.
Oh,
So Yesu tunampenda, tunamwamini. Ukifuata Yesu unapata uzima.
sawa.
Wameelewa. Ni katika Dawa Mitaani, tumekuwa hapa ni Manyatta Goda. Manyatta Goda ni mtaa katika mitaa ya Kisumu City. Hapa ni Manyatta Goda, tuko na Ustadh Hussein Mweja, nyuma ya kamera yuko the cameraman Hamis Abdalla. Kwa hayo machache, wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.